Bado tumesalia hapa katika eneo la Masaki kwa ajili ya kuletea updates zote ambazo zinahusiana na msiba wa aliyewahi kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Edward Lowassa, na tumepata bahati ya kufanya exclusive na rafiki wa karibu na amezungumza mambo mengi sana. Ni miongoni mwa mtu ambaye amepata nafasi ya kufika nyumbani kwake wa enzi za uhai wake wakati akiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amezungumza vitu vingi sana, ni namna gani anamkumbuka, lakini ni vitu gani ambavyo atavienzi kulingana na namna ambavyo alikuwa akiishi naye na alivyokuwa akimpa fursa wakati wa uhai wake akiwa ofisini kwake pamoja na nyumbani kwake.
Watoto wake wote ni marafiki zangu na tuko nao pamoja mpaka leo, na mzee tulikaa naye vizuri. Ni mtu ambaye kwa kweli tumepoteza, ni kwamba mzalendo halisi. Tokea wakati wa uongozi wake alikuwa ni mtu ana hofu ya Mungu. Kwa kweli alijitahidi wakati wa utawala wake, wakati wa uongozi wake, tokea akiwa mbunge na wizara zote alizopita. Kwa kweli Mungu amrehemu, lakini ametuachia funzo moja. Funzo lake ni nzuri sana kwa Mheshimiwa Edward Lowassa. Edward Ngoyai Lowassa ni mtu ambaye alikuwa anajali sana watu wa chini. Aliwapenda sana watu wa chini na alikuwa hana ubaguzi. Wakati wote ulikuwa unaweza kuingia kwake. Mimi wakati ule alikuwa waziri mkuu, nilipata shida ya mtoto wa mamangu mdogo ya ada ya chuo Morogoro. Niliingia pale nyumbani kwake akiwa waziri mkuu, akanitambulisha, nikaongea pale, nikala pale nyumbani kwake. Akaniaddress kwa mama mmoja anaitwa Lucy Moleli, alikuwa katibu mkuu kipindi kile nakumbuka. Naona Wizara ya Sayansi na Teknolojia. Nikaenda pale, kwa kweli mdogo wangu aliweza kumaliza chuo na alikuwa hatuna ile ada kama familia, hatuna ile ada. Kwa hiyo nilimkumbuka kwa mengi sana, kiasi kwamba nilivyomueleza akamuona yule binti, sababu niliingia naye nyumbani kwake, na kuingia kwa makazi ya waziri mkuu, kiongozi mkubwa kama yule ni shida kidogo, lakini aliweza kuacha geti lake wazi, ule ujieleze una shida gani, unapangiwa popote, unaingia nyumbani kwake. Kweli niliingia nyumbani kwake, sio hapa Dar es Salaam, niliingia nyumbani kwake mpaka Dodoma. Kwa kweli mheshimiwa aliweza kujitahidi kwa mambo mema, na hata mpaka sasa hivi umauti ulipomkuta bado alikuwa na hamu na uchungu nchi ifike mahali fulani iende vizuri. Nchi inaenda vizuri, sijasema nchi iende vizuri, inaenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Lowassa, si kwa kweli siwezi kumzungumzia, mema ni mengi, siwezi kuyamaliza yote mema aliyoyafanya. Watu wengi wanasema kwamba siku zote marehemu anatajwa kwa mema, lakini kwa Mheshimiwa Lowassa hakuna mwananchi au Mtanzania ambaye hamfahamu Lowassa. Wizara zote alitukia, wizara ya maji, wizara ya ardhi, aliweza kutatua migogoro ya wavamizi wa ardhi. Mimi nakumbuka pale Kijitonyama kuna mtu mmoja alidhulumiwa kiwanja. Lowassa alikuja mwenyewe siku ya, ambayo sio siku ya kazi, ilikuwa Jumamosi kama leo. Alikuja mwenyewe akashughulikia ile tatizo na yule mtu akapewa ardhi yake. Kwa hiyo nakumbuka vitu vingi vya mheshimiwa. Kwa kweli sio rahisi kuvitaja vyote, lakini ni vingi, ni vingi na mema mengi ameyafanya. Mema mengi amefanya katika taifa hili. Na hata nadhani sijui leo tuko hapa, sidhani kule Monduli kuna hali gani, kwa sababu hata kama vijana wake Robert, Freddy kama wengine kama wanaweza wakakaa wakaandika kitabu cha mheshimiwa tuka historia yake tuka akiwa ICC. Sababu mimi Mheshimiwa Lowassa nilimsikia muda mrefu, lakini nilikutana naye mara ya kwanza kabisa akiwa waziri wa maji. Nilikutana naye, na wakati ninakuja hapa kipindi hicho, huyu Freddy alikuwa anatembelea Bito, ambayo gari mzee alikuwa gari yake ya kwanza. Huyu Freddy ambaye ni mbunge sasa hivi. Kwa hiyo mzee namkumbuka kwa mengi sana.
Vijana tuna lipi la kujifunza kwenye hili, kwa hasa kumwangalia yeye kwenye harakati zake zote za siasa kuanzia mwanzo ujana wake mpaka alipofikia?
Kumwangalia Mheshimiwa Lowassa katika harakati zake ni kama nilivyorudia kwamba ni ule usubutu. Alikuwa na thubutu. Sasa vijana sasa hivi Ukisubutu, ukikutana kigingi mbele kidogo, unasita, unarudi nyuma. Ile kurudi nyuma maana yake ushajivunja moyo. Ni kwamba usonge mbele. Na Lowassa ni kwamba alikuwa na uwezo wa kusema sasa vijana tusonge mbele. Na ndio atuseme kwamba serikali tulionayo haithamini vijana. Lakini yeye alikuwa na uwezo wa kukwambia sema naweza. Usiseme najaribu. Ukisema unajaribu utajaribu. Lowassa mimi siku moja nishazungumza naye pale Dodoma, Area D pale nyumbani kwake. Nikamwambia mheshimiwa, naomba ushauri wako na jambo hili na hili. Akaniambia, lakini mheshimiwa, nadhani nitakutana na vigingi huko. Akaniambia, hivyo vigingi ni jambo la kawaida. Lakini sema naenda kufanya, siendi kujaribu. Sasa vijana wengi sasa hivi wanapenda kusema najaribu. Ndio tunapofeli. Nafanyaje? Najaribu. Kwa hiyo kusema kwamba najaribu, kama wewe sasa hivi utoke hapa useme naenda kulima. Nasema nataka niwe mkulima. Serious utakuwa mkulima. Unasema ngoja nikajaribu. Basi unafeli. Kwa hiyo kusema labda unaingia kwenye siasa au unataka kuingia kwenye uongozi, unaweza kuogopa watu, bwana mbona naingia hivi, kuna mtu ana jina kubwa. Mimi jina langu ndogo. Nitapenya kweli hapa au nitapita hapa? Ukisema ukishaanza kudoubt, yani kujirudisha nyuma mwenyewe, kweli utapita. Lakini unakutana na mtu ambaye ni mkongwe, labda unataka wenyekiti serikali za mtaa, mfano kama mwaka huu tunachagua serikali za mtaa, unakuta mtu amekaa pale miaka 10. Unasema hivi, mimi nikiingiza jina hapa nitapita? Sasa ukisema unajaribu, ukisema mimi naingiza jina na nitapita, kwa kweli unapita. Kwa hiyo Mheshimiwa Lowassa alitupa ile kujiamini na kujielewa, tusiwe wadhaifu. Kwa hiyo vijana wengi mpaka dakika hii ni kwamba wanafanya kama kitu wanajaribu. Sasa mimi simguta, unaweza kuambiwa hem, chukua fomu kwenye kata fulani. Ukikuta pale kuna mtu mzima yuko pale, wewe bado ni kijana, unasema hivi mimi Hamisi hapa nitaingia kweli kwa huyu mwamba? Lakini ukisema naingia, unaingia. Na ukiingia kule unachukua. Kwa hiyo Lowassa alitupa ufahamu huo, alitupa ujasiri. Lakini sisemi vibaya, sasa hivi kuna watu sasa hivi wanasema jimbo la kwangu, kata ya kwangu. Yaani kama mtu ana hati na ile, lakini Lowassa alisema hati sio ya mtu,